Moja, mbili, tatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Habib, Abuu Othman TV imefika hapa mkoa wa Tanga katika mtaa wa Mikanjuni, na tumefika hapa katika kuripoti matukio mbalimbali ya hili jambo ambalo linaendelea hapa, lakini pia tumepata kuonana na wewe ukizunguka zunguka katika mawanja haya, labda tukufahamu na watazamaji pia wapate kufahamu wewe ni nani hapa na kipi kinaendelea hapa leo.
Mimi kwanza ni Al-Ustadh Kauthar Masud ambaye ni mwanafunzi ambaye nimetokea hapa na madrasa yangu vile vile, lakini siku kama leo tunakusanyika mahala ambapo tumetokea hapa na kuweza kushiriki hili jambo na vile vile kuweza kushiriki hatua kila hatua ambayo zinazoendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na hapa ni siku yetu ya mwanzo ya jambo hili.
Sawa sawa.
Kama unavyoona mazingira haya, tunamaliza maliza kuweka mambo sawa ili jambo saa 2:30 liweze kuanza. Naam.
Kwa hiyo hasa hii hadhara ama hii hafla ni ya nini hasa na uasisi wake uko vipi wa hadhara hii?
Hadhara hii hasa ni taadhimu ilmu, kuadhimisha ilmu na vile vile kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni hadhara ambayo imekusanya mambo hayo matukufu na vile vile kuna ambayo yanayopatikana mengine
Sawa sawa. Sawa sawa.
kwa wenye macho,
Sawa sawa.
kuna mengine ambayo yanayopatikana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tupo hapa kwa mjumuiko wa mambo kama haya, tunaita maulid.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maulid ambayo yamekusanya mambo mengi ndani yake.
Na watazamaji wa Abuu Othman TV unawaambia nini katika hili la hadhara hii? Yani unawaambia vipi, wapokee vipi mwaka huu hadhara ya mwaka huu?
Kwanza tunawapongeza Abuu Othman TV kwa kazi ambazo wanazozifanya.
Sawa sawa.
Vile vile tuko nao bega kwa bega kuweza kufika mahala hapa na kuweza kuchukua matukio toka matangazo ya mwanzo kabla ya tukio na mpaka hivi sasa bado tuko nao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwanza watazamaji wa Abuu Othman TV ni kwamba wapate kutambua ni kwamba wana channel ambayo inakwenda vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazidi kufuatilia na vile vile wazidi kuisapoti kwa yule ambaye ana nafasi, na vile vile wazidi kufanya kazi nao kwa sababu wapo vizuri katika masala matangazo na kuweza kujali kazi za watu.
Kufuatilia. Sawa sawa. Sawa sawa. Shukran sana ustadhi. Wa jazakallahu khair.